Kuna nyama choma, halafu kuna nyama choma ya Mama Mjengo. Nyama yangu ya kuchoma imeiva vizuri na imefika kileleni. Ili nyama yako ya kuchoma iwe nzuri na tamu kama hii ya Mama Mjengo, unatakiwa uiweke viungo, sio unachoma nyama haina viungo. Na pia unatakiwa uwe na muda. Nyama iliyochomwa vizuri ni lazima itengane na mfupa kama hii ya Mama Mjengo. Sio unachoma nyama ngumu kama maisha yako. Nyama inatakiwa kuchomwa na moto mdogo mdogo, na pia inatakiwa iive hadi ndani, sio nyama juu imebabuka ndani inakuwa na damu. Wewe sio simba au chui kwamba unakula nyama iliyokuwa na damu. Unatakiwa uchome nyama yako taratibu kwa moto mdogo mdogo na uwe na muda pia. Nyama hii risipi yake nimeposti kwenye YouTube channel yangu kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Ukienda YouTube utapata full recipe ya nyama hii. Asanteni sana na wapenda wote.